Yetu ya channel10.co.tz. Tunaanza tu kwa kukumbusha mtazamaji kuendelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni katika siku hii ya leo inayohoji nini maoni yako kuhusu udhibiti mdogo wa mipaka, hali inayosababisha uhaba wa chakula kutokana na chakula hicho kuuzwa nchi jirani. Maoni yako yatasomwa baadaye na Clement Sila mara tu baada ya taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Mimi naitwa Boniface Magupa. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Watu 12 wamekufa maji na wengine 27 wamejeruhiwa na idadi isiyofahamika hawajulikani walipo baada ya chombo walichokuwa wakisafiria kilichotambuliwa kuwa jahazi MV Burudani au Sayari kutoka Tanga kwenda kaskazini Pemba kukumbwa na dhoruba na kuzama baharini. Hassan Hashim anaripoti kutoka Tanga.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Tanga Benedicto Wakulyamba amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 7 usiku Januari 10, ambapo taarifa za awali zinaeleza kuwa imetokana na dhoruba na upepo mkali. Wakulyamba amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la wananchi pamoja na zimamoto wapo eneo la tukio kusaka miili na majeruhi ambao idadi yao bado haijajulikana.
Kilikuwa kinasafiri kutoka moja ya bandari zisizo rasmi au bandari bubu za Tanga kuelekea kaskazini Pemba, kilizama maji. Na katika hatua ya ufuatiliaji au ya uokoaji mpaka sasa miili ya watu 12 imeweza kuokolewa, imepatikana ikiwa wakiwa wamefariki, iliokolewa, ambapo kati yake wanaume ni watano, na kati ya hao wanaume watano watoto ni wawili, watu wazima ni watatu na wanawake ni saba, ambao kati ya hao wanawake wanne ni watoto na wakubwa au watu wazima ni watatu.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, Dr. Goodluck Mbwila wamethibitisha kupokea majeruhi 25 na miili 12 ambapo ndugu na jamaa wanaendelea na zoezi la kuwatambua ndugu zao.
Ambao mpaka sasa tumepokea miili ya marehemu 12 ambao hawajatambuliwa, na mpaka sasa hivi tume uongozi wa polisi pamoja na watu wengine na uongozi wa hospitali tunafanya na wananchi wapo hapa kwa ajili ya kutambua. Kwa mpaka sasa hatujajua ni nani ni nani, lakini zoezi lile la kutambua miili ya marehemu inaendelea.
Ni nzuri, hali zao ni nzuri, isipokuwa ni mmoja ndo tunajaribu kumwekea oxygen, inaonekana kama ameaspirate sana, tunajaribu kumwekea oxygen sasa hivi.
Baadhi ya majeruhi waliolazwa katika hospitali ya Bombo wameeleza kuwa kabla ya ajali hiyo ulivuma upepo mkali ambapo chombo kilianza kuyumba na kupoteza mwelekeo kabla ya kupasuka na kuzama.
Kulikuwa na wimbi, ikawa lenda hivi, linatingishika, lenda hivi na hivi na hivi, wakaamua watupe, wachukue mizigo watupe. Wakachukua mizigo wakaanza kutupa kutupa, hawajamalizia kutupa, likaanza kududumia, likalala upande mmoja.
Tuliondoka pale bandari ya Sahare, tupo safarini, kulikuwa kuna upepo mkali, ikabidi manahodha akasimamisha chombo kama muda masaa 2 hivi. Baadaye.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.